Nakwambia hivi, mashabiki wa Yanga wameangalia mechi ya dabi kama mtu anayeaga maiti iliyopata ajali. Kwa sababu maiti iliyopata ajali kwanza mnaanza manunguniko. Mnamuonea huruma marehemu kateseka sana kwa kweli. Kwa nini ajali sijui kafaje? Kwa sababu iliwaumiza sana mechi, hawakucheza vizuri kabisa. Na ndicho ambacho kilifanya mechi ile ya dabi waangalie kama maiti iliyopata ajali. Wote mashabiki wa Yanga Afrika, mpaka viongozi wale. Rose imewauma sana ile mechi.
Mechi haijarudiwa tena.
Yaani ile mechi hawaangalii kwenye TV mara mbili Yanga Africa ya juzi. Hawaangalii, hakuna Yanga Africa. Shabiki wa Yanga Africa anaangalia ile mechi ya Simba ya Zanzibar. Imewakaraisha wale. Kikosi cha Yanga ni toolbox, sanduku la spana. Coach Pedro ni utashi wake tu wa kuchagua niitumie ipi, kwa namna ipi na vile anavyotaka yeye. Hawa Yanga Africans licha ya mazungumzo hawajafanya vizuri usajili miaka hii miwili mitatu, si bado mabingwa wale.
Kabisa.
Maana yake lundo la wachezaji wao unaweza ukawatumia unavyotaka wewe kama ngano tu, maandazi. Simba, Libasse na OULA kama DAZ Nundaz. Kamanda wanaimba wanapokezana.
Das Nunda.
Libasse na OULA. Kwa nini? Vile wanavyocheza wanasisimua na kunyong'onyesha wapinzani kwa sababu wana pure technical quality.
Hivi sasa tuko naye hapa kwa ajili ya kujadili mambo kadha wa kadha yanayohusu michezo. Kocha Zuberi Mkalaboko, hali yako ikoje?
Mimi niko fresh kabisa, namshukuru Mungu.
Uko vizuri kabisa.
Vibaya mno.
Tumekutana tena kuzungumza habari na taarifa za kimichezo.
Bila shaka, bila shaka.
Kocha Zuberi, Young Africans kesho wana mchezo mwingine dhidi ya Singida Black Stars wakienda kule Singida ambapo ni mchezo Singida akiwa nyumbani. Lakini Young Africans kwa ripoti ya mwalimu anaonyesha kwamba mchezaji mwingine pia akaenda majeruhi ambaye ni Dickson Job na atakosekana kiwanjani kwa miezi kadhaa. Lakini kuna majeruhi wengine, tukimwangalia Damaro pia ana kadi za njano kadhaa, hivyo ataukosa mchezo wa kesho. Young Africans wanauendeaje mchezo wakiwa na hatari ya majeruhi kama hao?
Kikosi cha Yanga ni toolbox, sanduku la spana. Coach Pedro ni utashi wake tu wa kuchagua niitumie ipi, kwa namna ipi na vile anavyotaka yeye. Hawa Young Africans licha ya mazungumzo hawajafanya vizuri usajili miaka hii miwili mitatu, si bado mabingwa wale.
Kabisa.
Maana yake lundo la wachezaji wao unaweza ukawatumia unavyotaka wewe kama ngano tu, maandazi, chapati, sijui unaweza ukatengenezea si kababu, nini vile ambavyo unataka wewe. Sasa kwa nini nasema toolbox? Wana options nyingi kwenye timu yao. Juzi kwenye ule mchezo dhidi ya Simba alitoka Dickson Job. Hakuna kilichoharibika kwenye second line of defense, kwa maana kwenye safu yao ya ulinzi baada ya kuingia Bakari Nondo Mwamnyeto. Kukosekana kwa Pacome hakuna kitakachoharibika endapo coach atakuwa na tactical consideration nyingine ya kuangalia timu anayotumiaje. Ndio maana nikasema kwa Young Africans kikosi chao kama sanduku la spana, toolbox. Ni wewe tu kwamba sasa nataka kuchukua adjustable hapa, nichukue sijui pliers, nichukue sijui spana gani, nichukue fixi, nichukue nini. Ana hiyo selection kwenye timu yake. Japo hiyo selection yeye anataka nini. Hicho ndio kitu ambacho nakitazama kwa Young Africans. Yeah.
Namna ambavyo ukitazama sasa kuuendea kwenye mchezo wa Singida Black Stars na namba ya wachezaji ambao yuko nao, kuna quality itakuwa imepungua ama wataenda vile vile ambavyo tumewazoea Young Africans?
Singida kwa Yanga ni bubu anaenda kusoma shairi. Ni bubu anaenda kusoma shairi kwa sababu katika michezo 6 iliyopita ya Singida dhidi ya Young Africans yamefungwa magoli 19. Young Africans kafunga magoli 14. Singida wamefunga magoli 5. Young Africans kashinda michezo 4. Singida wamesare michezo 2. Lakini tunapozungumzia sasa kwenye huu msimu, Young Africans wana goli 27, pointi 29, nafasi ya kwanza, Singida nafasi ya 9. Michezo mitano iliyopita Young Africans kafungwa mmoja, nazungumzia na ile CAF Champions League dhidi ya Raja. Wameshinda michezo mitatu, wamesare mmoja. Singida wao wamefungwa zaidi ya michezo miwili. Tafsiri yake ukiangalia ubora wa sasa, recent performance ya Young Africans na wale Singida, upo utofauti unaonekana. Lakini turudi sasa kwenye tactical dynamism ya hizi timu zote mbili kwa hali ilivyo sasa. Singida wametoka kuacha baadhi ya wachezaji dirisha kubwa, dirisha dogo, lakini pia timu yao na wao ipo katika mapito fulani magumu. Unajua Clatous alikuwa kwao hawa, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mchango kwenye timu. Sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji ambao, lakini wakina Halid ni miongoni mwa wachezaji tulikuwa tunategemea kwenye mechi ngumu waweze msaada kwa timu.
Na unaona kwamba kocha wao ana kazi ya kufanya dhidi ya Young Africans, na hasa ukitazama kwenye mchezo. Lakini kitu kingine kinachochochea mchezo, Simba watawaponza Singida.
Simba tena
Simba watawaponza Singida. Mechi iliyopita ya Simba dhidi ya Young Africans, kocha Pedro hakuwa na mpango mzuri sana wa mechi ambayo imemjengea lawama na watu wamekosa kabisa imani naye. Lakini nadhani mchezo wa Singida atakuja na mahesabu ya namna mbili. Kwanza ni kurudishia timu rhythm. Mechi ya Singida ya Yanga dabi na Simba, Yanga walicheza dabi kama wameng'atwa na mbungo.
walicheza dabi.
Kama wameng'atwa na mbungo, wamesinzia sana kwa sababu tactical selection yao kwenye mechi ile, kwanza na washambuliaji wawili kwenye aina ya mechi ya dabi, unacheza dhidi ya Simba uliyeifunga mara 6 mfululizo. Simba wamekuja wanataka wajipate kiufundi, wajipate kimbinu. Unaona staili waliokuja nayo, walikuja na viungo 6 kwenye mchezo Simba. Una Lasane, una yule Kante, una huyu Kagoma, unajua Aura ni kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa anakuja kufanya deep saving.
Kagoma.
Unamuona yule Libasse alikuwa anakuja kufanya deep saving, Clatous tano anakuja kufanya deep saving, Luemba kiungo anafanya deep saving. Wote walikuwa wanacheza kama false nine ili kufanya deep saving. Tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanatoa nafasi chache sana bila mpira Yanga kupata nafasi za kucheza. Wanatoa nafasi chache sana wakiwa na mpira wao kupata kucheza. Na ndio maana unaweza kuona center of the pitch walifanya kiwango kikubwa sana Simba kucheza kwa utulivu. Ni kukosa ukomavu tu Simba kuliko wafanya kwenye ule mchezo wapate tabu. Na mimi nasema Simba, Libasse na Aura kama Daz Nundaz. Kamanda wanaimba wanapokezana Libasse na Aura.
Das Nunda.
Kwa nini? Vile wanavyocheza wanasisimua na kunyong'onyesha wapinzani kwa sababu wana pure technical quality, excellent touching, dribbling, trapping zao, feinting zao, shooting capacity, na wanacheza kwa kutekenya. Unajua ukiangalia Libasse na huyu Aura wanacheza kwa kutekenya, kwa maana kwamba wanacheza kwenye nafasi ngumu. Watu wa mpira wanasema complex in complex, wanasema ni complex in compact pattern. Wanaweza kuleta wepesi kwenye nyakati ngumu. Yaani sasa mtu aliyefunga Ramadhani na jinsi kashiba, ndio wale vile wanavyocheza, wanaleta ubunifu sana. Na ndio maana unaweza kuona Young Africans waliteseka kwa sababu ya Simba sasa hivi wana watu ambao wanacheza kwa kutekenya, kwa maana Libasse na yule mwenzake.
Ukimtazama kocha wa Singida Black Stars kwenye mazungumzo leo na waandishi wa habari, anadai ya kwamba Young Africans ilikosa kupata goli katika mchezo wa dabi, hivyo wenyewe wataenda kuzitafuta alama tatu. Pengine mchezo wa dabi unamuongezea hali ya kujiamini kocha wa Singida Black Stars.
Nadhani hakuna coach anaenda kucheza mechi anasema na kufungwa. Atakuwa sio kocha, mfukuzeni asubuhi. Ataenda kwenye mechi na kufungwa, huyo sio kocha, ni muuni. Nadhani ana mpango wa mechi, kaangalia madhaifu ambayo alikuwa nayo Young Africans kwenye mechi ya dabi. Unajua Yanga wameitafutia watu lugha sasa hivi kwamba Yanga bovu, Yanga haichezi vizuri. Yanga ni sasa na mwanafunzi anayeongoza darasani afu mnasema atafeli mtihani. Kwa nini? Kinacholeta shida Yanga ni game model. Mtindo wao wa kucheza hauwafurahishi wengi kwa sababu wamezoea kuiona Yanga yenye makocha ambao ni position based coaches wote. Wakina Nabi, yule Romain Folz, ndo Aso Force, Nabi, yule Gamondi, huyu nani huyu Siadi, alikuja huyu Mirudi, wale ni position based coach. Timu inacheza kwa kufanya full pitch pressing, eneo lote la kiwanja mnatengeneza shinikizo na mpira na shinikizo na mpira, maana yake wote mnafanya teammate movement kwenye kutafuta mpira, teammate movement bila mpira, kitu ambacho mkufanya full pitch pressing muda wote mnatengeneza shinikizo bila mpira, mnakwenda kwa wapinzani, mnaingia kwenye nafasi, mnazitafuta, mnacheza. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kocha huyu tunasema ni makocha wa majibizo, transition coach, anatumia makombora. Unajua kocha Pedro anatumia makombora. Sasa makombora yanataka masafa marefu. Wakati mwingine kuna maeneo hutaki kombora, unataka risasi zitembee. Simba anatembeza risasi, kocha wa Yanga anatumia makombora. Sasa makombora mpaka ulione pita hivi, ndio maana ukaona mtindo wa kucheza kwenye ile mechi ya dabi, Yanga Africa wanataka kucheza kama walivyocheza na wale JKT Tanzania, kwamba waweze kufanya mashambulizi, wanasema kick and rush tactics. Wakija kwako piga mpira mrefu, nenda kwenye nafasi mkimbie. Bahati mbaya hawa watu wanaanza kunyang'anya kuanzia kwenye preparation zone. Hawapi utulivu walinzi wenu, hawapi utulivu viungo wenu.
Alafu bado ule mtindo mnapata ugumu. Kocha wa Yanga baada ya kurudisha tempo ya mechi akajiongezea pressure, anaendelea kuingiza washambuliaji wakati kashindwa control game. Kitu ambacho kiliwauzi mashabiki, waliona wamecheza vibaya na ni kweli wamecheza vibaya. Hakuna mtu wa Yanga kaangalia mechi. Yanga wameangalia mechi ya dabi kama mtu anayaga maiti ya mtu wa ajali.
Kocha Zuberi.
Nakwambia mimi, mashabiki wa Yanga wameangalia mechi ya dabi kama mtu anayaga maiti iliyopata ajali. Kwa sababu maiti iliyopata ajali kwanza mnaanza manunguniko. Mnamuonea huruma marehemu kateseka sana kwa kweli. Kwa nini ajali sijui kafaje? Kwa sababu iliwaumiza sana mechi, hawakucheza vizuri kabisa. Na ndicho ambacho kilifanya mechi ile ya dabi waangalie kama maiti iliyopata ajali. Wote mashabiki wa Yanga Afrika, mpaka viongozi wale. Rose imewauma sana ile mechi.
Mechi haijarudiwa tena.
Yaani ile mechi hawaangalii kwenye TV mara mbili Yanga Africa ya juzi. Hawaangalii, hakuna Yanga Africa. Shabiki wa Yanga Africa anaangalia ile mechi ya Simba ya Zanzibar. Imewakaraisha wale. Sio wana timu mbovu, ila mechi imewakaraisha. Kocha umechezeshaje timu? Kwa sababu alikosa kutengeneza numerical advantage. Sasa kocha naye ni binadamu. Akiona makosa anagundua hawajafurahi hawa, ngoja. Anataka kuwafurahisha kwa Singida. Kwa hiyo Singida ni bubu anaenda kusomeshwa shairi
Atalisoma.
na Young Africans. Kwa takwimu hizo Singida watakuwa wafanya kazi kuliko kazi waliowahi kuifanya, kwa sababu hawajawahi kuwa babe. Singida mbona kama Simba tu mbele ya Yanga siku za hivi karibuni. Wale wamefungwa mara 6. Hawa katika mechi 6 wamefungwa 4, wamesare 2. Simba wamefungwa zote. Unaona utofauti wa Singida na Young Africans. Singida kama Simba tu mbele ya Yanga. Simba wamefungwa mechi 6 mfululizo, sio?
Kabisa.
Singida katika mechi 6 wamefungwa 4, wamesare 2. Kwa hiyo mbele ya Yanga hawa ni wanyonge wa kudumu. Kwa hivyo wanahitaji kuondoa unyonge kama ambavyo Yanga wamejipapatua juzi. Mechi tumeiona, lakini hawawezi kuzungumzia matokeo, wanazungumzia matukio kwa sababu pia sare imewapa nafuu.
Simba.
Imewapa nafuu sana. Imewapa nafuu.
Kocha Zuberi, tumalizie tu kwa kuangalia namba nyingine ambazo zimeingia kwenye dirisha dogo za Young Africans. Tukimzungumzia Allan Okello, naye ni moja kati ya mchezaji ambayo mitandao ya kijamii inampa pressure mpaka hivi sasa. Nini ambacho tutarajie kutoka kwake? Bado tumpe muda?
Allan, Yanga ni kubwa kuliko kiwango chake. Na hili lisemwe kwa uwazi. Na nimesema mimi, Yanga waache kufanya sajili za documentary. Zinawatengenezea pressure sana wachezaji. Allan ni mchezaji ambaye msajili kwa kumletea nyuma, kwa hata msimtangaze sana. Kwa sababu ligi ya Uganda, mchezaji anayecheza ligi ya Uganda na ligi yetu ilipokuwepo sasa hivi sio kitu kidogo, aje kuclick kwenye ligi ambayo ni African Classic League. Uganda mara ya mwisho klabu yao imecheza na klabu yetu hapa, wamebundwa wale, sio kwa Young Africans, Simba kawabonda nje ndani. Timu ya Uganda imefungwa, ilikuwa Sports Villa wale Sudan juzi tu hapo. Ligi ya Uganda ina tabaka la kati. Allan ni mchezaji mzuri, lakini bado hajafikisha uzuri wake katika kiwango cha Afrika. Utakuja kusema mechi sio za CHAN na nini, lakini unaangalia mazingira yake. Kwa Allan, Young Africans alisajiliwa kama ni mchezaji anayekuleta majibu ya timu. Lakini kiukweli pressure na kasi ya ligi yetu, unaona kabisa Allan anahitaji kuonesha kitu kuliko kitu alichokuwa nacho. Sababu pesi yake kwenye ligi yetu iko chini. Quality yake ambayo tunadhani tulikuwa tunaiona sehemu nyingine, ligi yetu ina quality yake na intensity nyingine. Kwa hivyo Allan, ligi yetu ni kubwa kuliko Allan. Yanga ni kubwa kuliko Allan. Yanga ni mchezaji ambaye utakuwa msajili kimya kimya kama alivyomsajili Sheani, usimtangaze sana. Sasa yule alitangazwa kwa documentary, pia ni pressure nyingine kwake. Watu wamtazama Allan kama mkombozi, lakini kumbuka Allan anakuja ndio ameachwa kina Dumbi ambao tuliwatazama kama wataleta makubwa. Sometimes usajili tunakiri kwamba unaweza kuleta mchezaji ukamtazamia makubwa akakuangusha. Lakini mchezaji pia naye unayempa kumtazamia makubwa pia na wakati mwingine anaweza kusifanye makubwa naye akakwama. Kwa Allan ni mchezaji ambaye amekuja kucheza ligi kubwa. Afrika Mashariki sisi ndo na ligi kubwa. Kwa ukileta mchezaji MVP wa Rwanda ndo Onana, Bajaber, kwetu hapa wanasanda hapa. Lazima wao wamesumbua robo finali, nusu finali shirikisho, klabu bingwa, anakupa kitu. Kwa mfano Lassine Kouma, si MVP wa Mali, alisumbua wapi?
Kabisa.
Pacome alikuwa amesumbua shirikisho. Huyu mnayemtazama au Anicet Oura, nani asiyemjua? Anicet Oura Yanga walichelewa kumuona tu, walimsahau. Anicet Oura akasumbua CAF Champions League. Simba wanajicho nao. Wale wazee wale bila Mo wale wanaweza kusajili timu nzuri sana.
Bila Mo.
Simba bila Mo, bila kuwapa pressure, wakina Mangungu watulie. Sababu wao wakienda kusajili wao wenyewe wanaenda kuomba sana kwa wachezaji hata bei chini waje. Wakijua tajiri yupo, wachezaji wanalinga wanakuja na bei kubwa. Bila Mo Simba wamesajili wachezaji wazuri tu wale tunawaona. Mnafahamu vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Young Africans usajili wao wa documentary ndio uliwapa tabu. Wachezaji wanapitia nyakati ngumu. Lakini usajili wa Yanga Sio wa timu, wa wachezaji wachache. Unajua watu wanasema Yanga wamesajili vibaya. Mbona mabingwa hapa mara 6? Mara 5 sio inakwenda mara 5 sio?
Inakwenda mara 5 kama
Usajili wao unaonekana kwa baadhi ya wachezaji wale wa kimataifa ambao wanakuja kwenye timu siku za hivi karibuni wameshindwa kutupa hiyo rhythm ambayo watu wanataka. Lakini Yanga ndio timu bora sasa hivi, ndio inaongoza ligi kwenye ligi yetu.
kuna
Ndio inaongoza kwa idadi ya mabao wanaongoza wao.
Kocha Zuberi, tumalizie tu kwa hili. Abbas Tarimba alisikika akizungumza mara ya mechi ya dabi na akaonyesha kwamba sajili za Young Africans kwa dirisha dogo ni kama hazijafaulu mpaka hivi sasa, lakini za upande wa Simba Sports Club zimeshaonyesha kuna kitu, kuna mabadiliko ndani yake. Ukisikia mtu mkubwa na mdau mkubwa wa Young Africans kama yule anatoa kauli kama hizo, ni nini tafsiri yake hasa?
Ni wazi Yanga usajili wao wamekimbia chumba chenye vumbi wameenda chenye pumba. Dirisha dogo. Amemwacha Ekue ndio amekuja kina Alan. Wamemwacha Dumbia ndio kaja nani? Si ndio hao kina nani? Walikopatia ni yule Depu.
Depu.
Aya, amekuja huyu Kamara. Damaro Camara. Kiungo mzuri lakini kiungo wa tabaka la kati. Wao ukijiuliza Kamara na Andabwile tofauti yao si misuli tu.
Tofauti yao misuli.
Misuli tu, lakini ile quality, technical quality na Azizi Andabwile unaona tofauti yao misuli. Ni kitu ambacho kiko wazi. Yanga Africa sio hawajui, wakina Ngai na wenzake wanajua. Watu wa mpira wale sio hawajui hivi vitu. Lakini narudi tena, hawa hawana tatizo na timu nzima, baadhi ya wachezaji. Na ndio maana timu yao mkiwachanganya wanamrudisha Mudathiri, mrudisha Mudathiri. Wanatumia silaha zao za zamani kama Iran, wanatumia makombora ya zamani. Yanga sasa hivi kama Iran wanatangaza kutumia makombora ya zamani kwa sababu mapya yamewafelisha. Young Africans kama Iran wanatumia makombora ya zamani kwa sababu mapya yamefeli, ndio kina Okelo. Kono wa tia Okelo pembeni, leta Maxim huyo kombora la zamani Irani, wana akili za Irani. Leta Mudathiri. Mtie Dube wetu. Wakiangalia katikati mkiwachanganya wanarudi, weka watu hao wa zamani. Wao wanatumia makombora ya zamani kama Iran. Hawajafika makombora mapya. Sasa makombora mapya yamefeli. Nafikiri mkakati wao ni kubadilisha hii selection yao kwenye usajili. Lakini pia utulivu. Nadhani moja ya kitu ambacho kama Yanga wanajifunza, wanahitajika kupata utulivu sana kwenye usajili, hasa wachezaji wa kimataifa, na waongeze thamani ya wachezaji. Unajua kukusanya rundo la wachezaji wanafeli. Rundo la wachezaji, inabidi muangalie watu wanaowashauri ni wakina nani. Na sio washauri, mnawasajili katika mipaka gani? Uzuri rais wao anafanyia kweli kazi ukosoaji kuliko jambo lolote. Yaani Hersi ni moja ya rais ambaye anapokea. Ana moyo wa kupokea. Anaona makosa na wanafanyia kazi. Bahati mbaya ni kwamba msimu kama nilivyosema, wametoka chumba chenye vumbi wameenda kulala kwenye pumba. Maana limebadilika tu, vumbi la pumba, vumbi la huku. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba safari ijayo wajipe utulivu sana. Haya, kwa mfano unamwacha Chikola unamleta Mamengo.
Manengo Emmanuel.
Manengo. Ndio nini sasa? Sawa, ni mchezaji. Impact kwenye timu. Umeelewa vizuri? Unaona ndio shida. Kwa hiyo nadhani kuna maeneo, sio kwa timu yote, kwenye baadhi ya wachezaji wa Yanga Africa.
Shukrani sana kocha Zuberi Mkalaboko.
Asante sana.